Mimi naitwa Ado November, kiongozi wa wanamuziki Tanzania, rais wa shirikisho la muziki Tanzania, lakini pia ndio kiongozi mkuu wa chama cha muziki wa Injili Tanzania. Tumepokea msiba mkubwa na mzito wa ndugu yetu na kijana mwenzetu, lakini pia mchakalikaji ndugu yetu Funda ambaye amerudi nyumbani, na hii imekuwa ni mshtuko, lakini sio tu mshtuko, ni jambo ambalo halikutarajiwa, kwa sababu wakati tunapata taarifa za msiba wa Funda, kila mtu akaingia kwenye WhatsApp kuangalia, anakuta labda kuna message ya Funda, lakini pia anakuta kuna last seen saa 1:36 siku iliyopita. Kwa maana yake siku moja kabla alikuwa anazungumza. Ili tufanye tu tuwe tayari wakati wote kwenye maisha yetu ambayo tunaishi hapa duniani, tujue pia kuna maisha ya kwenda mbinguni. Funda amekwenda, lakini zaidi ni sisi ambao tunabaki. Nizidi kuomba umoja huu na mshikamano. Kwa mara ya kwanza umoja wa waimbaji tuliupata siku ambayo Sedekia tulikuwa tunamwaga Fanuel Sedekia, na sasa kimekuwa ni kitu kizuri.
Sasa.
Naona wanamuziki wamechanga hela za kutosha ambazo kabisa zilikuwa zinatosha kununua jeneza na matumizi mengine, lakini pia kuna wengine ambao wameweza pia nao kuchanga pesa. Kwa nishukuru kwa umoja huu, lakini pia nizidi kuomba kwamba unapokuwa mzima basi jitahidi kwenye mambo ya wengi haya hata kwa kidogo, kwa sababu msiba sio lazima uwe na milioni, hata shilingi 2000 3000. Kwa hiyo tuendelee kuwa wamoja, lakini pia niombe tu tuzidi kuwa wavumilivu katika kipindi hichi kigumu cha wakati ndugu yetu Funda tunakwenda kumpumzisha Singida, na baada ya shughuli hii kuaga hapa tutasafiri kwenda Singida.
Sasa.
Kwa Mungu awabariki. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen. Kama ambavyo nimekwisha kuambia, tunazidi kuzungumza na watu mbalimbali, marafiki wa Funda, na hapa niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye alikuwa ni rafiki sana wa marehemu Alfred Funda. Huyu si mwingine ni Debora Kihanga. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Pole na msiba.
Asante.
Na taarifa za kifo cha Funda ulizipokea katika mazingira gani labda?
Kwanza nilikuwa studio. Nilikuwa studio nimeshatengeneza beat nataka kurekodi. Sasa mama Nabii mke wa Elisha Mlili akaniambia, akanitumia message. Funda amefariki. Nikamwambia hapana, hajafariki. Nikasikia hapo nguvu zikaniishia. Baadaye nikakuja kufuatilia, nikakuja kujua kwamba ni kweli Funda amefariki, hayupo duniani. Kwa kweli msiba yani umenistua sana, umeniumiza zaidi tu. Nasema kwamba kweli Mungu nisamehe, maana kilichotokea kinashangaza. Kama leo ni lini?
Ijumaa.
Leo ni Ijumaa.
Ijumaa.
Jana Alhamisi, Jumatano tumeongea usiku. Kwa hiyo ni jambo la kushangaa, la kushtuka sana kwamba Funda amefariki. Na kweli ni baada ya hapo nikatoka hapo nikaenda kwake alipokuwa naishi, ni kweli Funda ameshafariki. Kwa hiyo nasikitika sana sana sana. Niseme kwamba naumia sana. Zaidi ya kusema kweli, kupitia msiba nimejifunza. Mungu anisamee, yani kama kulikuwa vitu ambavyo havijakaa vizuri, kwa kweli sasa ni mwendo wa kubadilika. Huu msiba ambaye umefundisha sana.
Na tunafahamu Funda alikuwa ni mtu wako wa karibu sana, mlikuwa mna matani mengi, yani alikuwa mtu wako wa karibu sana Debora. Kwa uchache unaweza kumuelezea Funda ni mtu wa namna gani? Pole sana.
Siwezi kuongea sana. Yani Funda ni rafiki yangu sana. Ni rafiki yangu, nilikuwa na shida namwambia unajua lakini nimepitia hivi. Akiwa na stress ananiambia Debora hivi na hivi, niko hivi na hivi, Debora hivi na hivi na hivi. Mimi namwambia Funda nimeumizwa hivi na hivi. Kwa hiyo ni rafiki yangu, mara namtania. Kwa hiyo sijawahi juta tangu nimfahamu Funda. Kwa hiyo nasikia kuumia, jamani, tupendane, tuna maisha machache, tuna maisha mafupi. Kwa kweli inaniumiza sana. Funda leo hayupo duniani, kesho ni kwangu, kesho ni kwa mwingine. Sasa kwa nini tuchukiane? Bifu za nini jamani? Tupendane, tuna muda mchache duniani, wote tutapita tu. Kwa kweli sijui nisemeje zaidi ya kusema Mungu unisamehe, yani makosa yangu yote kabisa. Kwa kweli kupitia msiba wa Funda, hapana, yani
Okay. Na mara ya mwisho labda uliongea na Funda, labda mlikuwa mnaongelea kitu gani mara ya mwisho kabisa?
Mara ya mwisho tulikuwa naongelea issue ya mke wa Masanja.
Sawa sawa.
Nikamwambia, nilimpigia Jumanne akaniambia Debora mimi nakula bata. Nikamwambia wewe una hela? Akaniambia nakula bata. Kwa hiyo nikaona kuna kelele, nikaona basi ngoja nimwache. Akanitumia namba nyingine akaniambia nipigie kwenye namba hii. Baadaye sikufuatilia kumpigia, baadaye akanitafuta yeye WhatsApp. Akaniambia njoo basi. Kwa hiyo ndio hivyo tukachati chati hivyo hivyo.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Labda ukusikia kama anaumwa ama imetokea ghafla.
Hakukuwa naumwa. Hakukuwa naumwa, lakini alikuwa anapitia changamoto sana. Kuna kipindi aliumwaga mara kwanza, wakasema akafa, akapona.
Akapona.
Akaumwa mara pili, yani akaumwa sana, na yule mtu ambaye alikuwa anamsaidia kupitia matibabu ni Mama Lilian Kadodo. Kwa hiyo akaendelea vizuri, tukaendelea kusali pale. Kwa hiyo alikuwa haumwe kabisa, yani kwa wakati ambayo hatukutegemea kwamba Funda anaweza kufariki ndo hiki, maana alikuwa mzima wa afya. Alikuwa kwanza ametoka Tanga, ametoka amekaa kule kwao, baadaye ndo akaja. Kwa hiyo hatukutegemea kweli, alikuwa haumwe, mzima kabisa. Na wakati nimefika pale, mlango ulikuwa wazi, mlango wa yani ana vyumba viwili, mlango ulikuwa wazi, rile ilikuwa wazi, pazia ya sebleni wazi, chumbani wazi. Kwa hiyo mtu akaingia, ukiingia tu hivi unaona kwamba amelala. Kwa hiyo ni basi.
Pole sana Debora.
Asante.
Lakini pia tuko na Pastor Madam Ruti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Poleni sana na msiba.
Asante, pole ya wote.
Amina. Kwa mara ya kwanza taarifa umezipokea katika mazingira gani?
Kwa kweli kwa mara ya kwanza nimezipokea hizi taarifa jana, kwa sababu nilikuwa sipo. Kwa hiyo nilipofika jana ndio nikapata hizi taarifa kwamba mtumishi mwenzetu hatuko naye.
Okay. Na kwa vile Funda alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtumishi mwenzenu, kwa uchache ukipewa muelezee Funda ni mtu wa namna gani, kwa vile ambavyo ulikuwa unamfahamu utamuelezea vipi?
Mara nyingi unajua watu huwa wanasema kwamba mtu akifa hakosi sifa nzuri, lakini hizi tunazoongea kwa habari ya Alfred ni sifa za kweli kabisa. Alfred Funda alikuwa ni mcheshi kwanza, ni mtu asiye, yani ambaye alikuwa hana makuu. Mimi nilizungumza naye muda sio mrefu, akaniambia mchungaji, una tamasha, nataka nikutengenezee matangazo. Kwa hiyo tukawa tumeongea. Yani alikuwa ni mtu mcheshi na mtu mwenye kushiriki mambo mengi, mwenye kushiriki kwenye huduma ya watu wengine kama matamasha ama, kwa kweli tumepoteza mtu.
Na mkiwa kama watumishi mmefika hapa, waimbaji wengi, kitu gani ambacho umejifunza?
Nimejifunza kitu kikubwa. Unaona, ukitaka kujua Alfred alikuwa mtu wa aina gani, angalia umati wa waimbaji. Waimbaji wamefika wengi sana sana, yani wengi mno, na bado wanaendelea kumiminika, bado wanaendelea kupiga simu kwamba tunakuja, wengine wako njiani.
Sana.
Kwa hiyo hii tu inaonyesha kwamba huyu alikuwa ni mtu ambaye anaishi na watu wengine vizuri.
Na tunashukuru sana kwa muda wako Pastor, na pole na sana msiba.
Asante, nashukuru.
Na hapa niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, huyu si mwingine ni Neema Mahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina, pole kwa msiba.
Asante, nashukuru.
Amina, taarifa za msiba labda zilikuta katika mazingira gani?
Taarifa nimeipokea. Kwanza nilikuwa nimelala, niko nyumbani, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuipokea na kuiamini. Mpaka nimefika hapa nikasema wacha nikathibitishe leo.
Na baada ya labda ya kupokea taarifa, kitu gani ambacho ulikifikiria, yaani kitu gani ambacho kilikuja kichwani kwa mara ya kwanza kabisa?
Nimeona tujiandae kwa muda unaofaa na usiofaa, kumbe muda wowote kufa kuko, tunakufa. Kwa hiyo tujiandae, tuwe tayari kwa safari ya mbinguni.
Na ulikuwa ni mtu wa karibu sana na Funda, utani ulikuwa mwingi kama mtumishi mwenzake. Kitu gani ambacho umejifunza kipindi chote cha uhai wa Funda?
Funda alikuwa ni mtu anayependa watu. Funda alikuwa so charming. Funda alikuwa ni mtu mwenye upendo. Anaweza akacomplicate kidogo, lakini baadaye anasahau, maisha yanaendelea. Ni mtu ambaye alikuwa anajitoa kwa watu. Ni mtu mmoja ambaye alikuwa mnyenyekevu sana. Yeah.
Na nimeona waimbaji wengi sana wamefika mahali hapa kwa ajili ya kumwaga Funda. Kitu gani ambacho umejifunza Neema?
Nimeona kwamba kwanza mpaka watu kujitokeza ni kwamba Funda alikuwa anajitoa sana kwa watu. Kwa hiyo haya ndo malipo, hakuna kitu ambacho utakipanda usikivune. Kwa hiyo unapoona watu walivyo wengi wanamlilia, ujue Funda alikuwa anajitoa, amegusa mioyo ya watu kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Na neno yote ile ukiwa kama mwakilishi kutoka TAMUFO?
Kwa niaba ya Tanzania Music Foundation inayoongozwa na Katibu Mkuu Dada Stella Joel, niko hapa pamoja na kuwakilisha wanachama wote ambao wameshindwa kufika. Nimefika kwenye huu msiba kwa ajili ya chama. Katibu yuko safarini Dodoma, lakini nimefika hapa kwa niaba ya TAMUFO. Kwa hiyo tumeona tulie pamoja na wenzetu. Msiba ulitugusa sana na wamepokea kwa masikitiko makubwa sana. So tuko hapa tumsindikize mwenzetu katika nyumba yake ya milele.
Na pole, poleni sana.
Asante, nashukuru sana.
Shalom, shalom.
Pole sana msiba.
Nashukuru sana.
Na msiba wa Funda ni msiba ambao umegusa watu wengi. Taarifa za kifo ulizipokea katika mazingira gani kwanza?
Taarifa nilizipata nyumbani kwangu, ilikuwa asubuhi.
Nilitembelewa pale na mtumishi wa Mungu Neema Kasambale. Alikuwa anashuti pale. Kwa hiyo alifika usiku akalala. Asubuhi ile kwamba niende nikawasalimie kwa sababu nilikuwa nina msiba, naenda Tuliani. Kwa hiyo nikawasalimie hawa niondoke niende Tuliani. Ndio sasa Neema ananiambia, Tumaini, umeona Funda amefariki? Nikamwambia hapana. Akaniambia Funda amefariki, amekutwa ndani kwake ameanguka na amefariki. Kwa kweli tulipata huzuni kubwa sana. Neema alilia kwa kweli. Neema alilia. Mimi nilikuwa nimedua, yani sielewi, yani Funda nini kimempata? Basi tukaanza kufuatilia, jamani nini kimetokea? Ndio baadaye sasa tukaambiwa tu Funda ni Mungu ameamua kumpumzisha kwa sababu alishajisikia ajambo, kama vile ambavyo waimbaji tulimchangia kipindi cha kwanza, tukamchangia kipindi cha pili. Baadaye akawa anaendelea vizuri, lakini basi Mungu muda ulipofika akaamua amchukue Funda.
Na kwa maisha yote ya Funda enzi za uhai wake, kitu gani ambacho umejifunza na umekiona kwa Funda labda?
Kwa maisha ya Funda siwezi kuyaongelea kwa sababu mimi sijaishi na Funda, ila niongelee huduma. Funda nimekuwa naye sana kwenye huduma. Funda, Smart Boy ni vijana ambao maeneo niliyokuwa naalikwa unawakuta wako pale. Amekuwa mtumishi mchangamfu, ana upendo na watu, akikuona anafurahi. Alikuwa yani mdogo wangu mzuri. Ndiyo maana leo nilipoamka asubuhi nikamwambia mume wangu naenda kumzika Funda, naenda kufunda. Kwa hiyo nimefika hapa tumeongozana na kina Neema. Tumefika hapa basi tunamshukuru Mungu, tumewakuta waimbaji wengi wako hapa kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu. Basi Mungu awabariki wote kwa upendo na kujali. Ya, unajua kufa ni safari ya kila mtu. Kila mtu anakufa. Tunatofautiana siku tu. Leo Funda ametangulia na sisi tutafuata.
Pole sana msiba mama.
Asante sana.
Amina, Bwana apewe sifa.
Amen. Pole sana msiba.
Tumeshapoa na tunamshukuru Mungu kwa sababu imeandikwa kuishi kwetu sisi ni Kristo na kufa ni faida.
Na taarifa labda za msiba wa Funda ulizipokea katika mazingira gani?
Taarifa nilizipokea nikiwa nyumbani kwangu nimepumzika. Nilipigiwa simu na mke wake kunitaarifa habari ya msiba, kama nina taarifa, nikasema sina taarifa. Na nilipoingia kwenye grupu la Chamwita na Tamfo nikakuta kuna mabishano kwamba Funda hajafariki, muda sio mrefu kwa na chat pamoja. Kwa hiyo sikuamini jambo hilo, habari ya msiba. Sikuamini kabisa kwa habari ya nini ya hizo taarifa. Lakini nikasema nijipe muda kwanza mpaka jioni. Ilipofika jioni majira ya saa 2 ndio nikaamini sasa, na ndio nikachukua hatua zingine hizo za mimi sasa kuamini kuposti na kuzungumzia habari ya msiba. Baada ya kupiga simu zake zikawa hazipokelewi. Yes.
Na Funda amekuwa ni rafiki wa watu wengi sana. Kwa ukipewa dakika mitatu labda mzungumzie Funda ni mtu wa namna gani?
Nikipata dakika tatu za kumzungumzia Funda, Funda ndio mtu wa kwanza kuniandika kwenye mabango yake na kuyasambaza. Baada ya kumfuata mtu mmoja anaitwa nani, Nyarukeke, kugoma kusambaza posti zangu zote. Kwa gharama ya juu sana, kama sina fedha nisaidie Nyarukeke. Sema Nyarukeke aligoma. Hamna pesa, sina hakuna. Nikamfuata Funda akanitengenezea tena kwa free. Tangazo la kwanza na tangazo la pili. Naelewa vizuri? Bila free kabisa. Na baadaye akawa ameniita hapo ofisini hapa Kinondoni pamoja hapa Press TV pale, ndio mambo yakawa kufika pale. Kwa hiyo baada ya hapo mambo yaliendelea kuwa ni mazuri, na ndio yeye kwa kupitia yeye mabango yangu yalikuwa na viongozi mbalimbali wa serikali na wa kidini. Kwa hiyo na kila sababu ya kumkumbuka kwa jambo hilo.
Lakini baada ya vivie aliendelea kuwa rafiki mwema kwangu katika mazungumzo mbalimbali na tuendelea kusaidiana katika shida mbalimbali.
Na kwa maisha yote ya Funda pindi cha uhai wake, labda kitu gani ambacho umejifunza?
Nimejifunza vitu vingi sana. Cha kwanza, kusikia maneno ya watu na kuyapuuzia. Maneno nini?
Ya watu.
Ya watu na kuyapuuzia. Hilo ndio point kubwa ambayo nimejifunza kwa Funda, na uvumilivu na kujiamini. Yaani vile Funda ana roho ya kutomnyenyekea mtu.
Kabisa.
Nimepata nzuri. Hiyo pia nimeipenda na ndio pia ilikuwa ninaifurahia kwangu mimi. Ndio.
Na nashukuru sana kwa muda wako.
Labda ulikuwa unatoa wito gani kwa waimbaji, maana wamejitahidi kufika.
Kusema kweli waimbaji wa nyimbo za Injili wamejitahidi kwa asilimia kubwa kabisa. Tunaona waimbaji wamejitokeza sana. Huu ndio umoja, huu ndio upendo. Naona waimbaji hata masupasta wako hapa, naona mbalimbali. Rais mwenyewe yule pale tumemuona, rais yule pale yuko, makamu wa rais yule pale yupo. Yaani viongozi mbalimbali wapo, ni jambo kujivunia. Hebu fikiri, hebu watu viongozi wapo. Umeona? Kwa hiyo ni jambo ni kwamba niongeze tu kuwatia moyo waimbaji, umoja wetu tusiuache. Na tusikubali mtu yeyote aje atufitinishe, atutenganishe. Tuendelee kushikamana, kupendana na sisi waimbaji. Kuna wachungaji wako hapa. Lakini pia namshukuru sana kwa Musa. Namshukuru sana kwa Musa, amekuwa ni baraka kwa kutoa sapoti yake ya jeneza. Niliongea siku ya jana usiku saa 5. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa jambo hilo. Pia nampongeza Nabii Paulo Bendera, pia naye alitoa ushirikiano wake wa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo nimekuwa ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa mambo machache yanayofanyika mahali hapa.
Okay. Asante, tunashukuru.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, pole sana msiba.
Asante sana, tumepoa.
Amina, taarifa za msiba ulizipokea katika mazingira gani labda?
Mimi nilikuwa nimeitwa sehemu fulani kwenda kuimba, ila na waimbaji wenzangu baadhi walikuwepo ndio wakanipa hii taarifa. Kwa kweli nilisikitika sana, niliumia sana kwa sababu mtumishi wa Mungu alikuwa anajituma, alikuwa anapenda watu, yani alikuwa anafanya kazi ya Mungu kwa moyo. Basi tu iliniumiza sana, lakini na imani kwamba sasa hivi aliko anapokea taji yake ya uzima wa milele, anapokea malipo ya kile alichokifanya duniani. Ila sisi waimbaji tujifunze kupendana, tuige mfano wake alivyokuwa anaonesha upendo. Ndio kama unaona unapopenda wengine na wewe unaweza ukajaliwa kama hivyo. Basi Mungu awabariki. Naitwa Tumaini Mufumu, ni mwimbaji. YouTube unaandika Tumaini Waka Waka utaona nyimbo zangu na namba za simu. Kikubwa zaidi waimbaji tupendane, tupendane. Unapoona wenzio wana matatizo, shiriki nao.
Sawa.
Yeah.